Ni rahisi sana. Ukiwa na mfumo wa MazaoHub unaweza ukasajili bidhaa zako zote zilizopo kwenye Agrovet ili kuweza kudhibiti kiurahisi namna zinavyoingia, namna zinavyotoka, zinavyo move kutoka store moja kwenda store nyingine, unavyozitumia kwa matumizi ya ndani ya ofisi. Sasa leo nitaenda kukufundisha ni namna gani ambavyo unaweza ukasajili stock yako au pembejeo zako zilizopo kwenye Agrovet kupitia mfumo wa MazaoHub. Kusajili bidhaa kwenye mfumo wa Agrovet wa MazaoHub, hatua ya kwanza utaingia kwenye mfumo kupitia username na password. Hatua ya pili utabonyeza inventory kutokea kwenye dashboard. Baada ya hapo utatakiwa cha kwanza usajili category. Kama unavyoona hapa, mimi nimesajili category zangu mbalimbali. Kwa nitasajili mpya, nitaita irrigation, nitasave. Unaweza ukaiona hapo imeongezeka. Sasa hapo utasajili either kwa Kiingereza au kwa Kiswahili kulingana na wewe jinsi unavyohitaji. Hatua ya pili utarudi kwenye manage inventory hapa ambapo unaweza ukaona list ya bidhaa zako. Utabonyeza new, utaweka jina labda water pump au pampu ya maji kwa Kiswahili. Na select store yako unayotaka uiweke. Kama una store moja utaona kwenye list hapa store moja. Uta select category, nimesajili irrigation equipment. Kama item ina barcode au unataka kuuza kwa barcode utafanya hivyo, lakini tutaandika hapa cost price, bei ya kununulia. Mfano nitaweka 150,000, alafu mimi nitauza kwa 200,000. Quantity ambazo zipo kwenye stock saa hiyo labda tuseme 20. Una unit labda pieces. Manufacturer ni Water Investment. Alafu description unaweza ukaandika description kulingana na bidhaa hapa. Baada ya hapo utahitajika save. Baada ya kusave utapata nafasi ya kuziona moja kwa moja hapa hivi, kama unavyoiona water pump imeonekana, na hivi ndivyo unaweza uka save item zako, whether ni item za madawa, mbegu na kila kitu kulingana na Agrovet yako. Fuatilia video zinazofuata ili uone ni namna gani unavyoweza ukazipublish ili watu walio karibu na wewe waweze kuziona hizi bidhaa na kuzinunua.